Wenye nguvu tupete, hata wenye Yesu tuende. Bendera za wachawi zianguke sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwema sana sana. Ninakuhakikishia ni mwema sana. Sawa eh? Kwa sababu ninamjua ni mwema. Na kuhakikishia ana nguvu. Na kuhakikishia hashindwagi. Mungu aliyenituma mimi si hana ukoma. Si mwenye shida. Nimekuja hapa ukutane na yeye. Utamuona kama yeye kupitia mtumishi wake. Na kuahidi utamuona kabisa. Hebu acha kufikiri fikiri mambo mengine bwana. Sababu naona mbingu zimefunguka, wewe unawaza itakuwaje itakuwaje. Lakini nataka kiwango chako kiwe zaidi. Vidole hivi ni vitano. Kwa hiyo hata kupokea na kubarikiwa mwezi mkawa sawa. Sasa mimi nakuchochea imani yako utamani sana. Utake sana. Uinuliwe sana. Si kuweka mpaka, toa mpaka. Tasoma neno la Mungu katika kitabu cha Luka 10. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ibada ya maombezi ya jioni leo na kwenda kupambana na nguvu za uchawi katika maisha yenu. Hata kama inaishi ndani ya tumbo nataka itoke. Ifanyaje? Maisha ulio nayo yamkini unaweza ukatumia akili sana, kumbe uchawi unaishi ndani yako. Unakutesa, unakuharibu, unakuzuia kinga. Acha tupambane nao. Sawa sawa. Neno la Bwana linasema hivi: ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina. Jina la nani? Ni bomu, ni silaha. Hili jina wewe acha. Kusimama kwangu ni hilo jina. Lakini sio jina bila nguvu. Unaweza ukawa una jina lakini halina nini? Ndio utarogwa mpaka ushangae na Ukristo wako na ubatizo wako. Ha? Kama ni kubatizwa, lazima ubatizwe na mtumishi mwenye nguvu katika jina la Yesu. Sio jina tu, maneno. Sawa sawa. Ndio maana watu wengi ni Wakristo lakini wanalogwa. Yaani hawana nguvu za Yesu. Hata mimi nililogwa. Nilipoipokea rafiki yangu, shetani anapinduka pinduka tu. Na wewe nataka hivyo. Sawa sawa. Si kuambiwa tu umeandikwa jina lako mbinguni unafurahi. Udhihirisho uko wapi? Au ni choka mbaya? Hata mbinguni wanakwenda wenye nguvu. Si nguvu ya kula ugali na kunyanyua vyuma. Ina connection ya Bwana Yesu. Ndio hiyo mnatakiwa kuwa nayo ili mkakae katika dunia hii kwa raha, kila kitu kutawala. Sawa sawa. Si kubaki nasimama na Luka na ngapi? Ina nguvu. Ibada pasipo maombi ni bure. Lakini nalo jambo kwanza, nasikia Mungu ananiambia stop hapo kwanza. Kwa ajili yako wewe. Unasema unampenda Mungu. Ni kwa maneno. Unataka umuone Mungu. Mnyenyekee. Unajua, jipime tu. Ili ujue unamnyenyekea Mungu. Baba yako wa kiroho anachokufundisha na kuelekeza unakifuatilia. Kama ni kona kona, hiyo ndo dalili ya kumdharau Mungu. Jamani vipi? Kwa sababu anachokileta ameelezwa na Mungu. Mimi nakwambia acha uchawi, kesho unaenda kuchanjwa chanjo. Ni Mungu amekwambia acha uchawi. Mungu nakunyenyekea, muongo. Sikiliza haya. Yaani ukiweza kutii haya ninayokufundisha, mbingu utaiona Funguka. Jamani vipi? Na ili upokee vingi na ubarikiwe sana, nyenyekea anavyokuambia baba yako wa kiroho. Lakini kama ni umbwa mwitu, mwambie toka, sikusikilizi. Sasa mimi nitakunyenyekeaje kuniambia tuambie watu walete hela? Na mshukuru Mungu, ni kinywa changu kilikuwa kisemi hata siku hii. Hata siku hii. Nawaambia ukweli, mimi sio jangili. Siwezi kuwa umbwa mimi. Lakini umbwa mwitu sikusikilizi ng'o. Na ndivyo ilivyo. Hata kama una ghorofa 400,000 sikusikilizi wala uniambii kitu. Utabaki kuwa mbwa tu. Yesu akasema achana na mbwa mwitu. Sasa watu wengi wananyenyekea mbwa mwitu. Busu sanamu ndio mbwa hiyo. Mimi mwana wa Mungu. Baba yako mwenyewe umbwa. Jinsi alivyo mchungaji ndivyo na wewe ulivyo. Unapenda kuwa dogi dogi. Basi dogi dogi iendi huko. Anatufundisha ndio ukweli. Baba yako akiroho mwenyewe humtii. Usinitii tu kwa neno injili nayokupa, maelekezo nayokupa. Hutaki hayo? Mimi nakwambia ndio kipimo chako hicho. Sasa anza kujipima. Alafu mbona Mungu sipokee? Shida yako mwenyewe. Wanyenyekevu wananyanyuliwa, wanabarikiwa sana sana. Lakini kuambia unyenyekevu, njooni hapa wenye laki laki, hiyo usinyanyuke tena, kaa mwambie umbwa dogi dogi, wewe ndio hawa hawa. Sema amen. Tena anamkia refu kabisa. Pu pu pu, ana aibu huyo. Sema amen. Unaweza ukanyenyekea mashetani ati. Mungu nakuomba. Mashetani sasa anakusikiliza. Anasema akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Yesu anasema nini wewe? Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Amri. Alafu anasema na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Hebu jiangalie, tumejiita Mkristo mara ngapi? Hatujazurika? Kwa lipi? Sikunyanyui. Nataka kujifunza ili nikipita kwenye maombi, unajua unaomba nini. Unajua nini kinatoka. Unajua unafanyaje. Sasa Yesu akatoa amri. Anasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbinguni na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafungulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Ilivyofanyaje? Amefungulia watoto akawanyima wenye nini? Hekima. Siku zote kuanzia Yesu walivyofikiri kwamba atazaliwa mfalme wa dunia hii atatoka katika familia ya Herode. Au atatoka kwenye familia, yani atatoka kwenye ukoo fulani hivi, mtoto wa rais fulani. Mungu siku zote ananyanyuaga kinyonge. Anafanyaje? Akanyanyua unyonge. Sasa wale Mafarisayo na Masadukayo hawakuwa na hii nguvu. Walikuwa wanasoma Biblia, wanaenda, lakini hawa wanamkataa Bwana Yesu. Hata wakati wa kufa walisema asulubiwe, asulubiwe. Jamani, uongo? Sasa wakawa wanawapinga watoto wadogo wa Bwana Yesu. Lazima na wewe ukubali kuwa mtoto mdogo kwa Bwana Yesu ili akunyanyue. Sijui unanielewa? Anasema nimewapa nguvu na mamlaka. Akasema katika wale 70, na mimi ni mmoja wapo wale 70 nabii Hebron. Haleluya. Mimi sijatumwa na hekima, sijatumwa na wenye hekima vio na theolojia. Nimetumwa na Bwana Yesu. Nitapigana juu ya vitu vyako mpaka Lakini nataka kuongea habari ya uchawi, nguvu ya uchawi. Maana kuna nguvu nyingi sana. Unajua, unapokuwa na Yesu uchawi haukuwezi. Lakini uchawi ndio watu wanalogwa. Uchawi ni nguvu ambazo zinatolewa na majini na mapepo. Majini ndio yanasimamia uchawi yakishirikiana na mapepo. Kuna mapepo makubwa na madogo, na inaitwa uchawi, yani inaitwa uchawi baada wewe kufanyiwa tendo la kulogwa. Kulogwa maana yake ni kuharibiwa na nguvu za giza. Lakini nguvu za giza ile zije, kuna mtu tayari waga anatumwa pale kushughulikia. Huyu dada anajifanya na tumbo lake, ngoja tuliharibu. Hawatakuja na kisu, wanatuma uchawi. Kabati yake mazuri, tunatuma uchawi zibabuke. Zitababuka. Hey, anajifanya ameolewa, tutaona. Wanatuma uchawi. Sasa uchawi ni nguvu ambayo inasimamiwa na mapepo, inapewa mkataba, inapewa siku, inapewa kiwango na haiondoki. Unaweza ukaishi na uchawi mpaka ukakufa, bado iko pale pale. Jamani, vipi? Sijui mnanielewa? Sasa sisi tunatakiwa tukatae, si wa kutembelewa tena au kuishi na nguvu za uchawi katika maisha yetu kabisa kabisa. Unasema sitaki uchawi, lakini zimejaa kichwani, zimejaa kwenye mikono. Oh, mikono inawasha, nitatoa hela, kumbe uchawi wa kuchuma ulete. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza, mimi napenda watu kujifunza. Sawa sawa. Sasa inakuwaje mtu mpaka yuko kanisani bado anaenda kwa wachawi? Kanisa lilishakosa nguvu za Mungu. Sasa ikawa kinyume kinyume, sawa sawa. Mke wa shetani anawakanyaga kanisa sasa. Anawafanyaje? Anakanyaga mchungaji, anakanyaga na nani? Na waumini. Ndio maana naambiwa Mungu anasema jisaidie, naye atakusaidia. Nge imeshageuka imekula watu kanisani. Pamoja na kutoa zako sadaka, kama kanisa haina nguvu hamna kitu. My friend, tunaabudu hapa, lazima tu tuna nguvu ya kuabudu. Mimi nimesimama hivi, nina nguvu ya uhai. Uhai ukitoka ambaye ni nguvu naanguka. Lakini yuko atoe nguvu hiyo, hata nikianguka nimekata roho, anasema fufuka. Sijui unanielewa? Nazungumza habari ya uchawi. Uchawi ni kitu kibaya. Dalili ya kujua kwamba hata kama kwenye mwili wako kuna uchawi, saa nyingine au umechezewa, unaweza ukawa unafahamu uko huko tu, una maamuzi mtu upo huko tu. Na uchawi ukishakolea, sasa wanaweka jini inaitwa kiti. Kiti anaishi ndani yako. Jamani vipi? Sasa unaweza kuwa uchawi ambao unatumwa eneo mbali, labda uchawi wa kuhakikisha huyu pesa hapati, uchawi wa kuhakikisha huyu ajenge, uchawi wa kuhakikisha huyu familia inaharibika. Sasa uchawi ili utokee, una mambo yake unaofanyiwa na wachawi. Na ile nguvu ya uchawi, kuna majini, kuna mapepo na kuna wasimamizi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa? Uchawi unaweza kuhakikisha elimu yako, unasoma jiografia, jiografia upate F. Siku unaenda kuandika mtihani unaandika tofauti. Umesoma umesahau. Dalili ya mtu ambaye amelogwa. Anasema mimi sijalogwa. Kwanza unasahau sahau. Nafanyaje? Hujui umeingia, labda umeingia ukiwa na miaka 3 mtu kwa kuchezea. Mmezoea kusema napiga faraka faraka. Saa nyingine ni uchawi ndani ya nyumba yenu. Umekaa kwenye kitanda, mnaishi nao, mnatembea nao. Unaweza ukatupiwa uchawi wa kuto kujenga. Hamjengi. Yaani mapepo tu yanaharibu, yana operate. Unataka kununua sementi umeahirisha. Unataka kulima unaacha. Unataka kufanya hivyo unaacha. Hao watu wa namna hiyo wako wamelogwa. Lazima ukitaka kufanya kitu ufanye. Wewe unakuwa unaahirisha, airisha, airisha, airisha. Jamani vipi?
Unaweza kuwekewa uchawi labda ni wa kwenye ndoa. Bwana yake asimpende. Hata kitenge, jamani jamani, huyu mwanaume bairi bairi, si mwe muombe. Niliwaambia makanisa asilimia kubwa siku hizi hayuko Yesu. Ni nge ndiye anaanza kukanyaga watu. Wanafanyaje? Unamkuta mtu nasimama na Luka, nasimama na Mathayo na Yakobo, ye mwenyewe ameshakanyagwa na kung'atwa ngiti. Kama jamaa yangu hapa wewe, au si? Nazungumza kwa wapana. Utahangaika sana. Unaweza kuwekewa uchawi labda katika figo, haiponi hata ikitibiwaje. Jamani, uchawi hautibiki. Ni Bwana Yesu tu. Sasa watu wanaenda kwenye mambo mpaka wamechoka. Unajua kuna uchawi mwingine anaweza kawa uchawi wa kichungaji. Akiwa nao vile nakwambia watu watamfuata tu, watamfuata tu. Sasa ili watu waweze kuzugua zugua pale na hiyo kanisa iendelee, ina maagano yake. Maagano yake hawezi kujua. Utaona mtu anachangisha pesa tofauti na Mungu anavyotaka kwenye neno. Leta 200,000 tofauti na Mungu anavyotaka. Na wengine wakawa wachawi pasipo kupenda kwa kuiga mafundisho ya watu wasio na hekima ya Mungu. Ile roho inakuingia, inaingia kanisa, kwa hiyo watu wanaonekana wachawi. Saa nyingine usishangae mtu akuita wewe ni mchawi. Kwa sababu gani? Anaona ni mchawi na wewe hujawahi kwenda kwa mchawi, japo kuna kusingiziwa. Umesikia? Mimi anakuambia hivi, Mungu amenituma wachawi nitaua wote kwenye ulimwengu wa roho. Au unasema waje? Tena nitakata nyama zao katika ulimwengu wa roho leo watoke damu. Najua hajawahi kutoka damu, nitakata nyama zao. Shi! Upanga ninao, neno la Bwana. Si kila siku nyie. Hata nyie wengine mmeenda kwa waganga, mjakatwa nyama nyie na wachawi damu zikatoka. Geuka, unakaa kiuaminifu, kiunyenyekevu kwa shetani. Hapa usicheke. Haleluya. Uchawi. Uchawi unaweza ukaishi kwenye sehemu za siri. Unaishi hata kwenye nywele, kwenye masikio. Macho yanawasha, utaweka madawa ngo, machozi yanadondoka. Jamani vipi? Unaweza ukawekewa uchawi kwa watoto. Wasikupende, wasikusikilize. Bado kuna uchawi, nitapita sehemu mbalimbali wa picha. Picha inachukuliwa, inaenda kufanyiwa uchawi, unarogeka. Unajua mangapi umefanyiwa? Bado kuna uchawi wa kutumia jina lako wakalilogea na kuambia wana bahati mbaya. Leo hoyo yo yo yo. Ninaona wachawi wengine wako kaburini, nitapita huko. Unajua kuna mtu anaweza kawa na maendeleo, lakini kumbe maendeleo yale yameletwa na nguvu ya uchawi. Na nguvu ya uchawi haimpi kitu, kazi yake ni kuzuia wengine, inaenda kuiba kama moyo anavyoiba kule, analiba huku analeta. Halafu nyewe mwakauka. Hapana, hapana, wachawi sasa chini chini. Bwana, kama wewe ni mchawi uko hapo umetubu, haitakuhusu. Lakini aliyekugusa wewe, mimi na Biblia inasema usiache mchawi afanyaje. Unajua maisha ulio nayo asilimia kubwa, mimi nakwambia uchawi unahusika lazima. Ni nguvu fulani. Mtu aliyerogwa ana mahangaiko sana, hata usiku halali. Wangapi wanaotaka ndoto mbaya mbaya, mara anakimbia, mara wanyama, si ndio hao? Si ndio hao? Mimi waniwezi katika jina la Yesu. Wapi? Baba yako wa kiroho mwenyewe ameshakamatwa na nge. Afanyaje? Akishavunjwa nguvu ya kweli ya Mungu anaanza uongongo. Gari iko hapa nje kwa mafuta wangapi? Bwana niambie wenye kelele wakimbie haraka haraka. Kula hela yako wewe. Kula hela yako, ukitaka kubariki bariki. Lakini hii sumbua sumbua hii, Katika wale 70 mimi ni mmoja wapo sasa hivi. Lazima kile anachokitaka kiwe hivyo. Usione kwa nini hata mwingine anakwambia usiende pale. Unakuta mwingine ndiye anakuwekea uchawi, kwa hiyo kuna vitu anafaidika, anajua vitavunjwa, nitaumbuka. Nitawaumbua mpaka wakome. Mbona wengine mnanyamaza tu, acha acha, hata kama ni baba yako, ni shemeji yako, ni nani, naumbua.
Yaliyofanyika gizani, sitasema jina, cha moto utakipata huko. Na mtu naumwa mguu mwaka wote, dawa dawa, unaenda mpaka India, sijui unaenda Uturuki, Ufaransa, Marekani, wanaangalia wanarudisha. Jamani, uchawi haiponi. Jibu lake ni Yesu, jibu lake ni Mungu. Sasa huyu Mungu haonekani, yamekuja makabachori. Watumishi wengi ni wezi, nguvu wanaotumia ni mashetani. Hata kuna miujiza ya kichawi. Angalia pale, hebu tuende nyumbani kwako, kiki kiki, fungua chini, tunatoa mawe. Mchawi. Tunaenda katika roho. Wewe umeona mawe? Shetani unamuona? Yakifunguliwa masura yake, nyie mtakufa hapa duniani. Sijui mtakuwa mnakimbia milimani, mtakuwa mnakimbia huku. Ndio maana tunaenda katika roho. Nguvu ya uchawi. Labda ni wafanyakazi wenzako wamekuwekea. Yaani wewe utakuwa unafanya kazi tu. Hey, hamna maendeleo, hakuna maendeleo. Jamani, jamani, jamani. Basi tuseme stop. Ona mnapiga miayo, zimewajani. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya uchawi. Hasa uchawi una mikataba yake na uhalali wake. Kawa kikosa kama una Yesu, mapepo yanaingia. Mapepo sio mpaka sasa hawa hawa hawa. Unaweza ukawa una tatizo ni pepo hilo. Jamani vipi? Sasa na mapepo, umaskini ulionao wewe ni Roho Mtakatifu huyo. Haleluya. Hatugombani, tunajifunza. Napenda ujifunze. Na hata ukiendelea kuomba, uendelee kuomba kukataa nguvu za uchawi katika maisha yako, katika vitu vyako, hata katika kiwanja chako, hata katika wengine wanakuambia naota nanyonyesha. Huo uchawi, na ananyonywa kweli na wachawi. Maziwa pyu, mtoto hapati kitu. Unaweza ukaolewa kichawi. Hizi ndoto za zinaa unafikiri ni nini? Nguvu za uchawi. Nilikuwa nafanya biashara, rafiki yangu acha tu, mpaka nakopesha. Kuna uchawi umeingia kuzuia usikopeshe, uishiwe ukome. Vitumbua vyangu saa 2 imeisha. Hata wale wa masokoni, uchawi tu unamwagwa chini. Ole wake, mimi nasema anayewekea uchawi kondoo wangu. Mahali popote dunia nzima, hata anayenifuata ninawaombea huko, ole wake. Nafanya shu. Hata kwa bwana yako nafanya, hata kama ni mama yako amekuloga. Najua mwenyewe anga zangu nitakavyoingia. Hawa jamaa wanapaa usiku, unafikiri wanafanya nini? Wanaacha nguvu tu. Nasema hata kwenye bati yako wanate sasa. Wanate. Hey, amenunuaje gari? Mngekuwa na magari wengi. Unajua unatamani kuwa na kitu kizuri. Ina maana ndivyo Mungu anataka uwe nacho siku nyingi. Uchawi unachelewesha, unapata vitu kwa shida shida. Watu wamebaki tu, uchumi, uchumi nini? Uchawi unaweza ukawekewa na mtu kwa njia ya kuzini na wewe, akajiunganisha akiwa na wewe mwili mmoja, akaondoka navyo vyote. Hivi unafikiri vibao vya waganga, anapata mume, unataka mke, utapata ni nini? Jamani, hata familia zetu, ndugu zetu na wengine, ni wakati wa kukataa sasa kuapuruchiwa na nguvu za mapepo. Mkubali mtu huo, sio upendo. Inaingia nguvu ya uchawi tu, unaondoka huyo, najipeleka mwenyewe. Uchawi ukishatoka, hivi imekuwaje? Sasa una watoto 9, utashangaa. Huwezi kuambia wala nini. Na kanisa sasa limeshakanyaga na nge. Alichokiunganisha Bwana nini? Usimsingizie Mungu. Mambo nyingine ni wanapulizia watu. Mbona jamaa mnyamaza nyie vipi? Na wanawake ni wateja wakubwa wa jamaa.
Barabarani hapo ukamwambia avue nguo barabarani tembee uchi. Kule kwa waganga fallen. Waaminifu katika shetani wengi, lakini hata wanaume sio ni hata watumishi. Na chanjo ukikuwekea kunaanguka. Ni lodi, ni lodi. Usimame kama umezaliwa na Mungu. Lakini alisema watakuja watatumia njia hii. Nguvu, nguvu. Ni nini? Jamani, mnanielewa? Nguvu ya uchawi. Haache pombe. Kama kuna uchawi wa pombe, ndio anachochea hela zinaisha zote. Ataishiwaje? Lazima umwekee kitu cha kuharibu. Sasa si kuchukiana, turejee kwa Mungu, sababu Mungu anatupenda. Unaweza ukawa una uchawi, umetoka nao Afrika Kusini, umetoka Afrika Kusini, wewe ni Msauzi Afrika, unaishi labda Ireland. Mimi nakwambia unapanda nao ndege kwenye mwili hivyo hivyo, unakaa tumboni. Mara nyingi pia watu waliologwa wanacheua sana, waliokuwa una nguvu za uchawi ndani yao. Hata kama jala maharage ni Sasa msitoe tafsiri mbaya. Wewe umevimbiwa huko cheua tu ukasema nimelogwa. Bwana Yesu asifiwe. Naelewa. Ninapita kwa moja moja. Kama yuko nge, kama yuko nge mpaka kwenye faili yako, hata ofisini, hata shuleni, ole wake. Kama yuko nge hata kwenye cheki yako, ole wake. Kama yuko nge hata kwenye elfu yako, jamani, waondolewe. Hata hapa ninaona kuna watu pesa zao fulani zimechezewa na nguvu ya uchawi. Mnapiga shetani nguvu yake. Unajua nguvu za shetani zina vitengo, zina nini? Sasa katika ulimwengu wa roho lazima uitamke. Lazima ufanyaje? Anasema nimewapa nguvu. Wewe unafikiri nguvu ya kubeba magunia hii soko kuu kuli nani kuli? Hapana, ya injili, kupiga mateso, muinuliwe, mbarikiwe. Wewe unafanikiwa, mimi nina nguvu za kuomba mpaka itokee. Wanaoshindana na wewe, anasema watashindana naye. Ni wenye nguvu, ni wachawi, ni majini, ni mapepo, ni majeshi yao. Lakini ukija kwa Bwana Yesu nakwambia upanga leo utakatakata nyama zao katika ulimwengu wa roho. Kabisa. Nyinyi mmezoea kuchanjwa chanja kwa waganga, acha na mimi leo ni wakate kate huko juu. Ni nini wanatafuta tafuta mgongo? Pako na migongo ukiangalia jamani, aibu, hata shati haiwezi kuvua. Imechorwa kwa tatua afadhali. Na una roho ngumu hata ulii. Haleluya. Ni uchawi huo unawekewa. Wewe unafikiri ni uponyaji? Utachanjwa mpaka kwenye sehemu za private huko. Na wamechanjwa. Sasa inafika mahali lakini hukujua. Bwana Yesu asifiwe. Mbona wengine mnanuna fanya hivi? Yamepita Bwana hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuna walinzi wa kichawi katika ulimwengu wa roho wa kukulinda. Kukulinda. Uchawi unakulinda usifanye maendeleo. Labda maendeleo yanataka kuja, unayafukuza. Vitu vyako unafukuza, miaka yako, kulinda miaka yako. Yaani usifanikiwe tu, usifanikiwe tu. Sasa wanaposema usifanikiwe tu, wanaiba vya kwako. Au uchawi unaweza ukakaa kwenye maendeleo yako. Kwa nini viti vingi ofisini, ninabahatika kukaa maofisini, vimewekwa mambo mazindiko? Ni uchawi. Wakaacha Mungu kwa sababu Mungu haonekani. Lakini Mungu yupo, rafiki yangu, nakwambia. Unaweza ukawekewa uchawi. Achague tu wanaume. Ufahamu wako umewekewa chagua. Utachagua kuliko cabbage. Tena utubu, usichague mwanaume hivyo mwanamke kama nguo. Mungu anaumba ati. Mungu ni fundi jamani, uongo. Hakuna mtu mbaya.
Hata unamwona mbaya ana wake tu anayempenda. Alafu sema mbaya ataku. Haleluya. Watu wa zamani nawapenda sana, vibabu na vibibi. Walikuwa na upendo wa kweli. Babu akimpenda mwenzake amempenda. Na anawahi nyumbani. Hata akinunua nyama anaweka kwenye mgomba anapelekea mke wangu. Siku hizi tembea tu wenyewe nyumbani shida, tangulia mbele. Kwa sababu ya umalaya umezidi na ukahaba. Upendo uko wapi? Kama wakiwa wachumba wanapendana, wewe huna shida, aliyekipulizia atatambua. Nataka mambo yakae kwenye mstari. Walisema utaolewa. Kuna nguvu ya uchawi inayofanya kazi, utaolewa. Walisema hautazaa, utapata mtoto. Samani kuzaa ni mnyama, utapata. Ubunge ule haupati, nakwambia utaupata. Eneo lile litawezekana. Anasema nayaweza yote katika yanitia nini? Amini, tunatiwa na nguvu na Mungu. Ndio maana sasa watu wanaona Mungu akitenda akifanya, ni mchawi, ni mchawi. Walishazoeaga tripu hii mpaka anakuja. Ho, ho, ho. Ni nguvu, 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 nguvu. Na ashushwi mtu chini wakijaribu. Mimi najua vingine sizungumzi. Sasa kama mtu ni askofu kumbe bora mganga. Haleluya. Sasa mkiwekewa mikono na nyinyi mnawekewa uchawi. Ni kwenye redio, pokea receive, ninapokea. Ni nguvu ya Mungu. Kama ni mchawi umepokea uchawi, utaishi. Utaishi kwako. Sasa kuna namna ya kujitenga nao. Naweza kuwekewa uchawi, uhakikishe uchawi unatumwa kwamba usiende mbinguni, upotee, uachane na Mungu. Naweza kutumia uchawi uachane na mke wako. Mnashangaa, simpendi, simpendi. Kama fulani na fulani, simpendi. Wewe zamani ulikuwa umpendi. Nini imepita katikati hapo? Sio kila kitu uchawi, saa ingine ni tabia mbaya. Kama una tabia mbaya, unaharibu upendo. Upendo unalelewa. Upendo unafanyaje? Hiyo ni wakati mwingine. Sio ukisema unalelewa, sio unapikiwa uji. Una mambo yake. Una nini? Haleluya. Najua watu wameharibika sana. Akisema mtu hata kusema kila kitu msije mkawa lokole. Mume wangu anipende. Wewe unakaa tu kwenye kochi hapo hivi. Amekuja hata karibu hakuna. Asubuhi hata shati umwekee ya kuvaa, akivaa shati kama imetafunwa na ng'ombe. Akipita njiani anachekwa. Anaambiwa sasa vipi wewe, akili kichwani. Ulitoka nimekuwa naye. Basi tu basi. Upendo unachuja. Upendo unaondoka. Hata kama mnakunywa uji wa chumvi mnapendana, mtanawiri tu. Tamaa, tamaa tu, tamaa, tamaa, kutamani waume za watu na wake za watu. Kwa kwako yuko wapi? Unajua umelogwa wewe. Kwanza umekuwa taira, badala ya kuconcentrate na cha kwako umekuwa una wivu kama Lucifer. Nisamee basi. Si mke wake yule mzuri. Shingo italogwa, imelogwa hiyo. Tagonga gari njiani shingo. Jamani vipi? Maombi itakuja. Nimebarikiwa mdomo, acha nizungumze. Katika mdomo umelogwa huu jamani unaongoza, lakini nashangaa hata meno yang'ooki. Kwa sababu ya kusema waniloge, wameniloga ati mpaka wananiita wengine. Nenda hivi tu, I am sorry. Nimeitwa na Mungu. Unamsikiliza Mungu aliyekuumba wewe ili nawe upate haki yako. Yesu naye alikuwa anaambiwa aache kusema hivi, na alisema la baba yake tu. Sio kwamba ulikuwa hakuna wahubiri, hata sasa hivi wako wa Mungu, lakini na washetani ndio wamejaa.
Wanapiga makofi, wana kinanda, sifuni sifuni Bwana. Hivyo hivyo wanaimba kama sisi, hamtawajuaje? Matendo yao. Sasa nguvu za uchawi nataka nizivunje. Ninavunja kwenye kona zote za dunia nzima. Nguvu za uchawi ndio zinafanya hata mtu zikiwa shetani anamwaga. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho amemwaga miaka mingi, fahamu za watu zimekuwa za yaani kama wajinga wa taira, hata waelewe injili ya kweli. Mungu hataki, lakini mtu anaona tu anafanya tu akiambiwa. Lakini uchawi ukishavunjika kwa hao jamaa wenye uchawi, wao ukawa na akili, hawana kazi. Lazima tuwe na Mungu tu. Hata kama unaweza kuwa unaimba kwaya, utaimba kwaya, mimi nakwambia ubarikiwi ngo, bora ukalime au kuchoma mahindi yako utapata faida. Ikiwa uchawi kwenye uso, uso wangu naharibika, utaweka matango na mayai, hakuna kitu. Lakini sasa nikisema hivyo, sio kila kitu maombi. Kama una ngeu, wewe jishughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila kitu maombi jamani. Mimi kuna jambo eti niombe miezi 6 na kuambia we 1 2 3 nenda hivi. Si basi. Ile nguvu inasema fanya hivi, fanya hivi. Nguvu hii inayohubiri ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya kusema kweli, nguvu ya kuwainua, nguvu ya kuwalinda. Tulijifunza habari ya Daniel. Yeye alikuwa na nguvu ya Mungu. Ile nguvu ilikuwa ya kumlinda alipotupwa kwenye shimo. Mimi nakwambia simba alibaki akicheka tu. Alifanya nini? Daniel akatolewa. Sasa mbona waliotupwa wale wengine wakang'atwa? Hawakuwa na hiyo nguvu ya ulinzi. Kwa hiyo simba afanya kara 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 kara. Ndivyo na alivyo. Kama kuna nguvu ya Mungu, utabaki kusoma tu. Hata Biblia lazima una nguvu ya neno la Mungu. Lakini kuna nguvu ya maandiko, kuna nguvu ya mistari. Mimi ukiniuliza mistari ya habari hiyo sijui. Mimi najua nguvu ya neno na Biblia iko hapa. Ukizungumza kitu sikariri, nakijua nachokizungumza. Kuna nguvu ya kweli. Kuna watu wana hofu tu, moyo po, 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 uchawi huo, sina amani. Jamani, una amani? Umeua, umeiba, sina amani, wamepuliza. Sasa unaona, unapokosa amani unakosa mawasiliano na Mungu, kwa sababu Mungu wetu si wa mashaka. Mungu wetu is peace, amani. Sawa sawa. Hey, sijisikii vizuri, kapimwe mwili mzima hakuna kitu. Ni nini sasa iko hapo? Unaishi, oh, miguu inawaka moto, inawaka moto. Nakula matunda, makaroti, kila kitu na maparachichi na machungwa, lakini damu. Nani anakunywa? Nataka ujielewe. Kivumbi inakuja kwenye maombi. Sasa umewekewa tu uchawi wa kutaka kuvaa nguo moja ya ndani iliyotoboka. Unaipenda kila siku utaifua hiyo hiyo. Wakati Mungu amesema nyinyi watoto wa mfalme ziko nyingi. Wewe unafikiri ni akili yake, kumbe kila siku kakatani. Unakiwa uchawi usiwe mstaarabu. Unatoka hapa mpaka Uingereza hata nguo ya ndani uvai mwanaume mwanamke, una suruali tu. Ukianguka utashangaa. Mungu nifunike. Una akili, usimsumbue Mungu wewe. Unajua kumjoki Mungu ni mbaya sana. Ni nini? Kuna nini? Najua hata wengine hapa iko hivyo hivyo, hamna kitu huko. Mimi sikunyanyui, message sent. Sasa ukibiringita huko my friend, ai, mashuka yawe faster faster. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hey, unakuwa mshamba, mshamba, mshamba. Sasa ukalogwa, hata kula hoteli nzuri hutaki. Kula chakula upelekwa chakula 50,000. Uwe, ningelipa tu hiyo, mimi nitaenda kula pale cha 500. Una hofu ya kuwa kubarikiwa. Umelogwa, una hofu ya kuwa na maisha mazuri. Mimi nivae shati la milioni. Haya, nani atavaa? Mashetani, wakati ni wewe.
Umeonekana wewe ndio unafaa, ndio maana naambiwa uvae suti ya milioni. Oh, angenipa tu mimi nikanunue za 74,000 au 20. Namna gani utanyanyuliwa na Bwana lini? He? Unapita kivumbi hapa. Ninaona nguvu hizo sana. Nguvu hizo sana, naomba tuwe na subira. Sasa kama kuna nguvu ya uchawi imekaa tu nyumbani kwenu, mmekuwa tu mmepumbazwa. Mmefanyaje? Inaweza ikawa kwa mama, kwa baba, mmepumbazwa, mmepumbazwa tu. Kwa nini? Anayekupumbaza umuone nguvu ilipata mlango, nge ikaingia, badala ya kukanyaga utaona mguu. Paka nguo naona. Hata ukinunua kitu kikomboe kwanza. Wewe mfanyabiashara amenunua vitu unaona choma udi. Nguo ngapi umevaaga toka kuzaliwa hujakomboa na kusafisha? Si uchawi umeanza sasa kuziuza zile nguvu. Ukiiona mimi nakwambia utanunua tu. Hii kumbe ni uchawi, lakini yule mwenye Bwana roho itakataa. Ataenda sehemu nyingine. Hata nikinunua ole wako sasa uloge. Mimi nainunua naikomboa alafu naivaa unakoma wewe. Hapo ukikomboa mchawi ana biashara yake inaharibika yote. Bwana Yesu asifiwe. Huko uchawi kwenye matumbo. Wanaolishoga ile chakula inaitwa limbwata, inaitwa nini? Nyama nyama, si ndio? Haiozi, inakata miaka 10. Mnajifanya hamjui. Wengine mmepikiaga watu mkawekea huko. Uongo. Hiyo tabia mbaya. Lakini Bwana anasamehe, twende mapya, au sio? Uliambiwa labda hii ndo dawa. Kumbe umemharibu mtu. Naomba tusimame. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kutokujua. Uniandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Na Bwana Yesu, naomba jioni ya leo uondoe kila nge, kila uchawi unaoishi katika eneo lolote, kuanzia kwenye mwili wangu, kwenye nyota, kwenye ndoa, kila kifungo Bwana naomba ukiondoe. Ninaomba ukiondoe. Ninatubu na kuomba rehema pale ambapo nilienda mwenyewe kwa kujua na kutokujua nikawekewa. Bwana, sizitaki, nataka nguvu zako zinitawale, ziniinue, ziniongoze. Nimechoka kuteseka, sitaki tena mateso, sitaki kuonewa. Nasimama na ahadi ya neno lako. Nina nguvu, nina nguvu katika jina la Yesu.